Kocha mkuu wa US Monastir ya Tunisia, Darko Novic, amesema wapo tayari kuikabili Young Africa kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika. US Monastir itaanza nyumbani Stade Hamadi mjini Tunisia Februari 12 majira ya saa 11 jioni kwa saa za Tunisia. Kocha Novic amesema dhamira yao kuu ni kuhakikisha wanaanza vizuri michuano hiyo kwa kuifunga Young Africa ambayo amekiri ina kikosi kizuri chenye uwezo wa kucheza popote barani Afrika. Amesema wanajiandaa kuelekea mchezo huo na wameifuatilia Young Africa kwa ukaribu na kubaini baadhi ya mbinu wanazozitumia wanapokuwa nje na ndani ya uwanja, hivyo itakuwa rahisi kwao kukabiliana nayo wakiwa nyumbani kwao Tunisia. Tunahitaji kuanza vizuri kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Tunaanzia nyumbani na tunahitaji kushinda mchezo huo dhidi ya Young Africa. Tunafahamu Young Africa ina kikosi kizuri na inaweza kupambana popote Afrika. Ndiyo maana tumeanza kujiandaa kukabiliana nayo. Tunaamini tutaweza kujipanga na kupata ushindi tukiwa nyumbani. Tunawafuatilia kwa ukaribu na kuona baadhi ya mbinu zao wanazozitumia katika michezo yao. Siwezi kusema tunatumia mbinu gani kuwafuatilia, lakini naamini hata wao wanatufuatilia ili watufahamu kabla hatujakutana nao. Ameyasema hayo kocha Novic. Young Africa ilijihakikishia kucheza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuifunga Club Africain ya Tunisia kwa bao 1-0 mjini Tunisia. Kundi D la michuano hiyo lina timu za TP Mazembe ambayo inatoka DRC Congo na Lille Bamako ambayo inatoka nchini Mali, US Monastir ya Tunisia na Young Africa kutoka nchini Tanzania. Kocha Novic tayari ameonyesha kuihofia klabu ya Yanga.